Jambo kubwa ambalo tumewaita waandishi wa habari ambalo tungependa umma wa Watanzania uweze kutambua na michezo uweze kutambua ni kwamba tarehe 18 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Chamazi Complex kutakuwa na mechi ya fainali ya kupata bingwa wa ligi daraja la kwanza. Sisi sote ni mashuhuda, mtakumbuka kwamba katika wiki iliyopita timu mbili za ligi daraja la kwanza zimeweza kupanda daraja, timu ya FC Dodoma ya Dodoma na timu ya Gwambina ya Mwanza kule Misungwi. Kwa hiyo kiutaratibu kila daraja linatakiwa litoe bingwa, na mtakumbuka kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 12 tulikuwa na zile fainali za top 6 kwa maana ya ligi daraja la pili ambazo zilifanyika kule Ruangwa katika uwanja wa Majaliwa na katika uwanja ule wa Wonder Kids wa shule ile ya vijana na shule ya msingi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wiki iliyokwisha tumeweza kupata bingwa wa ligi daraja la pili ambao ni wenzetu wa Fountain Gate, timu ya makao makuu pale Dodoma. Wameweza kupanda daraja la kwanza, lakini baada ya kuchezwa hiyo top 6 wao wameibuka kuwa mabingwa wa ligi daraja la pili. Mnaweza mkaona kwamba kulikuwa na hizo sherehe na zawadi mbalimbali kwa mabingwa na wachezaji ambao waliweza kufanya vizuri katika hiyo ligi, kwa maana ya mchezaji bora, kwa maana ya timu yenye nidhamu, kwa maana ya mfungaji mwenye magoli mengi katika hiyo ligi, lakini pia hata bingwa aliweza kukabidhiwa kikombe chake. Kwa hiyo tarehe 18 mwezi wa 7 2020 tutakuwa sasa na mechi ya fainali ya ligi daraja la kwanza ili tuweze kupata bingwa wa ligi daraja la kwanza. Na mtakumbuka kwamba mara ya mwisho mechi ya fainali ya kupata bingwa wa ligi daraja la kwanza ilikuwa katika msimu wa 2014 2015. Itakumbukwa kwamba ilikuwa ni mechi baina ya Mwadui na African Sports, mwaka ambao hizi timu ziliweza kupanda na ndio mwaka wa mwisho tuliochezesha mechi ya fainali ya kuweza kupata bingwa wa daraja la kwanza. Kwa hiyo kama bodi, kama secretariat, tumeona ni jambo zuri kwamba turudishe ule utaratibu tuliokuwa nao huko awali kwamba kila ligi lazima iwe na bingwa wake. Kwa hiyo ligi daraja la kwanza fainali yake tunaitangaza rasmi, itachezwa tarehe 18 mwezi huu wa 7 2020 katika uwanja wa Chamazi Complex. Kick off time itakuwa ni saa 10 kamili. Na katika huo mchezo tutakuwa na zawadi mbalimbali. Mshindi ama bingwa wa ligi daraja la kwanza atakabidhiwa kombe na medali, lakini pia mshindi wa pili pia atapata medali, lakini pia tutakuwa na zawadi mbalimbali kama za mchezaji bora wa ligi daraja la kwanza, tutakuwa na mfungaji bora wa ligi daraja la kwanza kwa ujumla wake, tutakuwa na kipa bora wa ligi daraja la kwanza kwa ujumla wake, lakini pia tutatoa zawadi kwa timu iliyoonyesha nidhamu katika kipindi chote cha ushiriki wa ligi daraja la kwanza. Lakini pia tutakuwa na medali za waamuzi ambao watakaokuwa sehemu ya huo mchezo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kufahamisha umma kwamba hiyo siku ya tarehe 18 tutakuwa na hiyo big match ya finali ambayo lengo lake ni kuweza kupata bingwa wa ligi daraja la kwanza. Na ikumbukwe huku kwenye Vodacom Premier League tumeshapata bingwa ambaye ni Simba Sports Club. Katika ligi daraja la pili tumekwishapata bingwa ambayo ni Fountain Gate ya Dodoma. Kwa hiyo imebaki fainali moja tu katika kuelekea kukamilisha msimu wetu wa 2019 2020. Fainali ipi hiyo? Ndio kama ambayo nimeizungumza hapo awali kwamba ni Gwambina vs Dodoma FC. Lini? Tarehe 18 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Chamazi, mechi itaanza saa 10. Kwa hiyo tunaomba wana Dar es Salaam wote, Watanzania wote waweze kutunga mkono, waweze kujitokeza kwa wingi katika huo mchezo ili waweze kuwa sehemu ya kukamilisha na kuwa shuhuda wa kupata bingwa wa ligi daraja la kwanza. Lakini pia nichukue nafasi hii kutangaza rasmi kwamba playoff zetu za ligi daraja la kwanza kwa ligi daraja la kwanza, playoff zetu za mshindi wa ligi daraja la amini za timu za ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili Na playoff zetu za timu za ligi kuu na timu za daraja la kwanza zinaanza rasmi tarehe 17 siku ya Ijumaa mwezi huu wa 7 mwaka 2020. Tarehe 17 tutakuwa na playoff za awali za timu zote za ligi daraja la kwanza, kwa maana katika zile timu ambazo zilikuwa mshindi wa pili na watatu katika kila kundi zinakutana. Mshindi wa pili wa kundi A anakutana na mshindi wa tatu wa kundi B, lakini mshindi wa tatu wa kundi B anakutana na mshindi wa pili wa kundi A. Hizo playoff zitachezwa siku ya Ijumaa, ambao katika playoff ya kwanza ambayo itachezwa katika uwanja wa Dar es Salaam itakuwa ni mechi ya Transcamp ya Dar es Salaam, watacheza na Ihefu katika uwanja wa Uhuru. Mechi itaanza saa 10 kamili hiyo siku ya Ijumaa. Lakini kutakuwa na mechi nyingine katika uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma, baina ya Majimaji ya Songea na timu ya Geita ya kutoka Geita. Na baada ya michezo hiyo, tafsiri yake ni kwamba ndio tutakayopata timu ndipo tutakapopata timu mbili zitakazokwenda kushiriki, zitakazokwenda kushindana na timu zile mbili ambazo zitakuwa zinagombania kubaki ligi kuu. Tutakuwa na timu mbili zinagombania kubaki ligi kuu ambazo mpaka sasa hivi ligi kuu yetu inaendelea, hatujaweza kujua ni nani na nani, lakini baada ya michezo hii miwili ya Trans na Ihefu, and then wataenda kurudiana kule tarehe 22 katika viwanja hivyo ambavyo vitakuwa vimepangwa baina ya Ihefu na Trans, lakini pia tutakuwa na hiyo mechi ya Majimaji na Geita, and then wataenda kurudiana kule Geita baina ya Geita na Majimaji. Kwa hiyo baada ya hizo mechi mbili tutakuwa tumepata washindi, au washindi wawili ndio watakaokwenda kucheza na zile timu mbili ambazo zitakuwa zinagombania kubaki ligi kuu. Kwa hiyo hiyo nayo tulipenda kuwafahamisha wapenda kandanda, kuwafahamisha Watanzania kwamba hii wiki itakuwa ni wiki ya burudani, itakuwa ni wiki ya mechi za do or die. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, karibuni sana katika hii michezo ambayo itaamua hatima ya hizi timu ambazo nimezitaja hapa, lakini baada ya hapo tutakuwa na playoff sasa ya timu za SDL na FDL, kwa maana ya kwamba kuna timu ambazo zinatakiwa zibaki katika ligi daraja la kwanza na kuna timu ambazo zinatakiwa ziweze kupanda katika ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani ambavyo ligi yetu ilivyoweza kuwa na ushindani mpaka dakika ya mwisho, na ndio kitu ambacho siku zote tulikuwa tunakitafuta. Kwa hiyo nimewaita kuwafahamisha hayo, nawashukuru sana, karibuni sana, na naomba muwe wawakilishi wazuri katika kutusemea, katika kutuongelea, ili hiyo michezo yote ambayo nimeizungumza hapa iweze kupata audience kubwa, iwe watu waweze kushiriki, waweze kuishuhudia, ili tuweze kuwa na tukio kubwa katika matukio yetu ya bodi ya ligi. Nawashukuru sana kwa kuja kwenu, lakini nawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kutusemea na kutufikishia habari zetu bila kukwama. Asante sana, shukrani.